Swala la chanjo ya COVID ni muhimu, ni muhimu sana. Wanamichezo, kama hamjachanja, naomba sana mkachanje. Tulianza kuchanja tukasema tutachanja makundi maalumu yaliyo kwenye hatari, tunaendelea. Lakini wanamichezo mnasafiri hapa na kule, na kila mnapopita testing za COVID zinawasubiri. Ukichanja kwanza utakuwa una ushahidi kwamba umechanja, lakini pili, hata kama maradhi yatakupata hayaji kwa nguvu kama utakavyokuwa hujachanja. Nataka kuwapa mfano, kuna watu tumechanja nao hapa, lakini kwa bahati mbaya vile virusi vikawanyemelea. Wamekwenda tu vizuri na shughuli zao, nampigia simu, unaendelea? Yasaka, niko vizuri kama walivyoona, lakini baada ya siku 3-4 ameenda kutest, hakuna hicho kitu. Kwa hiyo chanjo hatusemi ni kinga kabisa kabisa, lakini hata ikikupata inakupata pole pole. Riski za kufa kwa wingi zinapungua. Kwa hiyo niwaombe sana wana michezo, kama mnataka kuendelea na michezo vizuri, chanjeni. Mimi mama yenu, mkuu wenu, sitapeleka jamii yangu kwenye hatari hata siku moja. Kuna mwanangu aliimba, huwezi kushindana na mwanadamu mwenye kinywa. Mwenye kinywa atasema tu anayotaka kusema, lakini ukweli utabaki pale pale kuwa ukweli, kwamba chanjo hizi zinasaidia kupunguza maumivu na kupunguza hatari ya vifo kwa watu, na tumeona nchi ambazo wamechanja.